Ume screenshot msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, maana kuna wale ambao wanasema wakiingia kucheza tu basi nyie mtapisha kwenye nafasi hiyo. Hali gani?
Njema, namshukuru Mungu.
Kwa vizuri.
Niko salama, niko na afya njema alhamdulillah. Jumatatu nyingine yenye maana sana. Lakini kikubwa kinachonifurahisha baada ya kujua familia iko njema, iko vizuri, ndugu yangu Jonathan Nchinga kutoka pale Arusha, nimezungumza naye asubuhi, ameniambia pia nako Mchinga Arusha kuko vizuri, kuko sawa sawa, ameamka njema, anaendelea na biashara zake za mchaka mchaka ili mambo yaweze kufanyaje, mambo yaweze kwenda. Lakini umeuliza vipi msimamo wa ligi? Sasa hivi ikatokea, hatuwezi kuomba hiyo, magonjwa yote ya mlipuko, wenye mpira wakasema basi bingwa tayari kishapatikana kwenye nchi.
Yaani mara pap corona hii hapa.
Ndio, na nchi inapatikana natakiwa bingwa. Watu wanaangalia kwenye msimamo, Simba Sports.
Yuko pale. Ako unaombea hilo litokee.
Na bahati mzuri msemaji kasema, unajua bwana, bahati nzuri mnapokuwa na wasemaji ambao wenye muono, lazima mkubaliane na hali halisi na uono wao. Katika wanadamu wachache duniani hao Mungu ameteua wana muono mkubwa, basi msemaji wa Simba
ana maono makubwa.
Jana wakati anafanya interview na nyinyi, mlikuwa mashahidi, amesema pale tulipokaa hatutashuka tena mpaka mwakani ligi inaponyaje inapokwenda kuanza.
Yaani mtasimama pale.
Ndio kasema msemaji, na mimi nakubaliana naye kwa 100% kwa sababu ni mtu ambaye ana muono.
Sasa hapo umeenda pazuri. Na ukipitia hiyo interview ambayo alizungumza na waandishi wa habari, kuna ile ambayo alifanya pia Simba TV, na amezungumza kuwa Simba licha kuwa imepata matokeo lakini na mapungufu mengi. Tunataka tuyaangazie mapungufu ya Simba Sports ili kuipata Simba ambayo wana Simba wanaizungumza na Simba ambayo inautaka ubingwa. Mikoi Kisugu, twende kwenye hilo moja kwa moja.
Unajua kuna muda tuheshimu sana mawazo ya watu, lakini kimsingi niwakumbushe tu, Simba hii ambayo watu wanasema bado ndio nakuja kuweka rekodi kwa miaka mitatu. Mwanzoni mwa ligi Simba tujawahi kupata ushindi mnono kama wajana.
Ndani ya miaka mitatu ambayo umepitia magumu.
Nenda nyuma kapitie huko, ukaangalie huko. Yawezekana tulikuwa tunashinda goli 1, 2, 1. Lakini amini mwaka huu tumeanza kitofauti na miaka mingine. Na kizuri zaidi, unapokwenda kuitazama Simba, kwanza ndani ya akili yako lazima useme tunakwenda kutazama Simba mpya, Simba ambayo ina zaidi ya wachezaji 13 wapya. Jana wakati unakwenda kuangalia ile mechi, vuta basi taswira hata kidogo kwamba nakwenda kuangalia Simba ambayo hata mwezi mmoja kwa pamoja bado haijafanyaje? Haijakamilisha. Lakini kwenye mpira kuna muda mwingine lazima tuzungumze ukweli. Pia tuwazungumzie Tabora, tuwasifie, wamekuja na approach nzuri kwenye ile game. Mimi naamini waandishi mlikuwepo, mlikuwa mashahidi. Mmeona game approach ya mwalimu wa Tabora. Amekuja kwa heshima Simba kwa kujua ubora wa nini? Wa Simba. Na muda mwingi alikuwa anacheza low block, yuko wapi? Yuko chini. Na alikuwa na block kisasa zaidi. Alikuwa na block katika eneo lake la 18 kwenye flanks kwa chini, kwa sababu anajua Simba anacheza mwisho wa siku anapiga cross, tushindana wapi? Juu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ile game jana ilikuwa kitaalamu na kifundi sana. Lakini sisi kwa sababu Simba hatujapata ubingwa ndani ya miaka mitatu, kikubwa tunachotazama kuona namna ambavyo tunapata pointi 3.
Wapo wanaodiliki kusema kuwa mmepiga bomu mochwari. Kuna wale wachezaji ambao ni wa kigeni na jana hawakucheza. Wanazungumza sana kina Yakuba kwamba walikuwa jukwani tu, na Simba Sports mmecheza na wachezaji wa ndani. Taarifa ilitoka lakini TFF wakaikanusha na tukuwaona wachezaji wa kigeni wakicheza kama taarifa ilivyotoka hapo awali.
Unajua kuna muda mwingine mkanganyiko wa watu huu wanakwenda kutengeneza propaganda ambazo zinakuwa hazina msingi wowote. Na Jafet umeuliza swali zuri mno. Na hili swali naomba majibu ninayotoa wana Simba wawe makini sana.
Unaweza ukateleza.
Moja, Simba jana amecheza na Tabora
United.
Tabora wametimiliza kanuni zote za matakwa ya kimchezo yanayotakiwa na ndio maana wakawepo kwenye pitch.
Aidha kusema fulani alizuiwa, fulani alizuiwa, fulani hakuwepo, hayana msingi wote, kwa sababu kama walizuiwa na kanuni, wao wenyewe wajilaumu wameshindwa kutimiliza nini? Kanuni. Kwa hiyo unataka kuniambia sisi Simba kwa sababu wachezaji wao wamezuiwa, sisi tusingeingiza timu?
Lazima muingize.
Kuna propaganda Jafet zinatengenezwa, wana Simba takiwa wajue. Juzi tumemsikia kuna kishata mtaa mmoja amehama pia Simba, amemfuata Haji Manara alipokuwa.
Shata mtaa. Nani huyo?
Si yule Semanile.
Sema nile.
Na bahati mbaya bahati nzuri yule ameonekana katika Yanga yote, yeye ndio Yanga bora kuliko Yanga mwingine yoyote.
Sema nile.
Wako watu 7 Jafet, wako watu 10.
Ambao wameungana.
Hao wamekuja wanajifanya Simba, aliyakuwa sio nani? Sio Simba.
Wapo 10.
Na juzi ametoka mmoja Meja, amebakiwa ngapi? 9.
Bado wapo Simba.
Wapo.
Kwa hiyo huyo Meja ndo alikuwa Semanile.
Muda utafika. Kila mmoja inshallah kwa Mwenyezi Mungu atarudi kwenye timu yao.
Katika hao 10.
Na niwaombe maadimini wote wa magrupu ya Simba. Wako watu 18 wanaratibiwa na Privadinho.
Wameongezeka.
Wanakuja kuleta mapropaganda kwenye magrupu ya Simba ili kiasi kwamba Simba tusiongee lugha moja. Na ndio maana nikasema wawe makini sana wana Simba ninapozungumza.
Orodha unao ya watu 18. Kwa hiyo
Wakati ukifika tutazungumza. Nimemtaja kiongozi wao Privadinho. Kwani hujalizika?
yaani hao 10.
Sasa wewe nenda kamtafute Privadinho mwambie, mbona Kisugu anasema mna watu nyinyi 18, wewe ndio kiongozi wa propaganda?
Tunataka kuwajua mamruki ili watu wajue
Nenda kwa kiongozi wao Jafet, nimekutajia Priva.
kwamba wana group lao pembeni na yale ambayo
Wao kazi yao wanakaa na ratibu Mkwala bwana, Fuadi wa kawaida. Sijui nani bwana, analuka luka. Sijui nani bwana, anafanya. Hizi ni propaganda ambazo wanatengeneza siku tutoka katika reli. Lakini waambie mwaka huu tumesema wakichimba tutachimba nao. Wakiruka tutaruka nao. Na ni watahadharishe watu ambao wote maadimini katika magrupu ya Simba wafanya assessment nzuri katika magrupu yao.
Yaani
Leo Jafet haiwezekani Simba anakwenda kushinda goli 3. Alafu mtu anasema kwa kuwafunga Tabora goli 3 timu yetu bado sana, ilitakiwa tuwafunge goli nyingi nyingi. Naanza na ngapi?
2
Sana kwaje 3 nasema sio nyingi.
3 nyingi sana.
Zipo propaganda ambazo zinatengenezwa hazina msingi wote. Niwaombe tu wana Simba wawe makini kuona namna ambavyo propaganda tunaziepuka vipi. Moja ni kufanya research katika magrupu yetu. Mwaka huu tumeamua Simba kwa mabingwa.
Huu msimu
Tumeamua mwaka huu si kwa mabingwa. Na tumeamua mwaka huu kurudisha ufalme wetu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba ufalme wetu utarejea.
pressure mnayoipeleka ya ubingwa haiwezi kawa ni haraka zaidi kwa wachezaji ambao bado wanahitaji muunganiko na mwalimu ambaye ni mpya ndani ya kikosi.
Wanajua majukumu yao, wala hakuna sababu ya pressure. Na Simba haiwezi kucheza kwa pressure. Simba inacheza kwa maagizo kutoka kwa mwalimu Fadlu. Mimi jana nafikiri iangalie Simba jana. Mwangalie Shomari namna ambavyo alivyokuwa na overlap. Mwangalie Shabalala ambavyo alivyokuwa na overlap. Mwangalie namna ambavyo Fernandes Debola alivyokuwa anacheza ile midfield ya chini, na muangalie Muzamiru Yasini namna ambavyo walivyokuwa wanafanyaje, wanacheza. Utaona kabisa Simba na mabadiliko makubwa.
Mipira mingi ambayo alikuwa akipokea Mzamiru, licha ya kazi nzuri aliyokuwa akifanya kupoka mipira kwa wapinzani, ilikuwa haifiki sehemu husika. Yaani mipira yake ya mwisho mingi ilikuwa inapotea. Nini ambacho umekibaini kwenye eneo hilo ambalo jana ameanza Mzamiru Yassin Selembe?
Jafet ni mtazamo, lakini mimi naona kwamba Mzamiru alikuwa anatimiza majukumu ya mwalimu, kile ambacho alichokiagizwa. Na ndio maana jana nenda kaangalia midfield zetu. Musa alikuwa anacheza namba 8, si ndio? Fernandes alikuwa anacheza namba 6. Lakini jiulize kwa nini watu wote walikuwa wanacheza chini alafu wanacheza katika mstari mmoja ulionyoka. Maana yake nini? Baada ya kuona Tabora wana defense kwenye low block yao ndani ya 18, kwa sababu mwalimu alimruhusu Shaba kwenda juu, akamruhusu Shomari ende nini? Ende juu. Zile nafasi zao midfield zetu akazitemsha chini kidogo. Sio? Kwa sababu tulikuwa tunalazimika lazima tupitie pembezoni. Kwa sababu gani? Tukipitia pale katikati wao walikuwa wengi zaidi kuliko sisi. Tukawa tunaogopa tusije kuja kudhurika kwenye nini? Kwenye counter attack. Maana yake lazima viungo wetu wawili wafanyeje? Wabaki chini. Na ndio maana jana ukiangalia goli zetu zote zimepatikana kwa kupitia wapi?
Pembeni.
Pembeni.
Magoli ya wa.
Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia mpira huu, kuna muda kuna watu wanaenda kuangalia mpira kishabiki.
Na kuna muda kunaenda kuangalia watu mpira kifundi. Mimi jana nikasema leo nitatulia niangalie sana mpira kifundi. Nilimsifia sana mwalimu wa Tabora. Na naamini angeamua kwenda kupishana na Simba ile, brother, gharika lingekuwa kubwa lile.
Kwa Valentino Mashaka, nini ambacho nakiona mwanzo mzuri mechi yake ya kwanza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bao lake moja safi kibindoni.
Ukimwona mchezaji anacheza timu ndogo hizi, maana yake timu za chini, uwezo wao wa kawaida, anakwenda kufunga goli 7 mpaka goli 8, ujue huyo striker. Valentino Mashaka nenda kaangalia rekodi yake alikotoka kule Geita, ndio utajua uwezo wake Valentino ukoje. Brother, unapokwenda kupewa dhamana kwenye klabu kubwa na klabu bora kama Simba, maana yake unapokuleta kwenye timu yao tayari wameshakuamini uwezo wako. Wewe unakimbilia kumzungumzia Valentino Mashaka, lakini pale katikati kuna mtu mmoja anaitwa Awesu Awesu.
Awesu.
Kila nikimwangalia namkumbuka mtu mmoja anaitwa Edgar Davids.
Naturudisha nyuma sasa.
Kila nikimwangalia namuona Edgar Davids yule wa Newcastle yule. Tumesajili vijana wenye vipaji vikubwa. Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kuombea dua Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kutimia.
Wamefungwa wawakilishi kutoka Burundi Vital O, lakini wanaizungumza Simba kuwa ndo timu ambayo wao wanaihofia na yenye sijui niseme makali, sijui machachari, nashindwa kuiweka sawa, utanisaidia Mikoi Kisugu. Unadhani ni kwa nini hasa wao wanaizungumza, si tu msemaji, mpaka mashabiki ambao walikuwepo uwanjani wanaimba Sports?
Kwa ubora, hakuna mwanadamu mwenye akili timamu yoyote duniani kwenye bara lako alafu mtu akawa wa saba kwa ubora alafu wewe ukabeza. Warundi wako katika Afrika Mashariki na nini na ya Kati. Ubora wa Simba wanaujua uliokuwemo ndani ya bara la Afrika. Na Warundi wamesoma, wanaheshimu kwenye nini? Kwenye namba. Kwa hiyo Warundi wako sawa sawa wanapokwenda kuzungumzia ubora wa Simba kwenye bara la Afrika.
Wako vizuri kwa hiyo.
Kwa hiyo wako sahihi. Haya mambo haya ya maisha yetu tuache, ambao wao wamezaliwa kila kitu kufanyaje? Kubeza. Jafet wa saba kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Sasa hivi wale wataalamu wa kutembelea makaratasi wanatembea nayo.
Kina mwalimu.
Alafu nyinyi waandishi kuna muda mwingine hata mimi mnanivuruga.
Kwa nini?
Hivi mshaenda kumhoji kwa nini hivi? Kwamba zile takwimu zako ulikuwa unazitoa na hizi saizi kwa mshaenda kumhoji?
Yule huwa ana Google yake, ana Google.
Msikubali waandishi kuona kwenye shamba lako na kwenda kupandwa mbegu mbovu, mbegu mbaya. Nendeni mumtafute yule kisata mtaa mwalimu, mumuulize hizi takwimu zilizotolewa na CAF ni sahihi? Mbona mmekaa kimya?
Sasa atashindaje kusema si sahihi na CAF ndo ametoa?
Na ndio maana siku moja niliwaambia waandishi, siku moja mwalimu alikuja na picha akasema mmemwona Kisugu huyu? Yule jamaa fundi wa kuedit.
Ah, mtaalam sana.
Ile mikatasi yake zinakwenda na edit tu ile. Juzi CAF akampiga kichuma kizito. Pa!
Simba nafasi ya 7.
Ubora barani Afrika.
Kisugu uko hapo umetulia.
Hatuna pressure.
Hauna wasiwasi.
Na mwaka
Uko shirikisho sasa.
huu tunapiga kule kule shirikisho. Piga fainali kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho. Mwakani takwimu inatoka Simba ya 4 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
Yaani mnalolitaka au kulikusudia ni ubingwa wa shirikisho Afrika.
Fainali tushacheza 1993. Nyinyi mbona mmebana macho hapo umenani?
Sasa mmecheza lakini hamjatoa kombe.
Mwaka huu dhamira yetu kwenda kutoa kombe. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa tuchukue ubingwa.
Tuichukue.